Jiulize swali hilo. Lakini kuna swala pia hapo hapo kwenye hiyo point la kukata tamaa mara kwa mara. Kuna mida ya kukata tamaa, sio siri, hasa kama ukiona jambo ambalo liko nje ya uwezo wako. Umeenda kwenye interview mara ya kwanza, kwanza umeona watu tu walivyovaa pale, watu walivyoshiba, watu wanavyotema madini tu pale, wanavyojiandaa kuingia kwenye ile interview. Kasema, aish, hivi nitatoboa kweli kwenye hii interview? Lakini hiyo mara ya kwanza ukajikuta unakata tamaa, labda au kuna mawazo fulani ukata tamaa na kujia. Afya nzuri ya akili ni ule uwezo kwanza wa kujitia nguvu kunyanyuka tena. Lakini hata kama basi ulikata tamaa, mfano ukaondoka kabisa kwenye interview ukasema, hii interview kwa kweli leo sitoboi, wacha tu nikalale zangu nyumbani. Lazima uwe na uwezo wa kuinuka tena siku nyingine, kuibuka, kulifanya lile ambalo lilikukatisha tamaa mara ya kwanza. Haleluya. Lakini ukiona wewe ni kila kitu ambacho kinakuja mbele yako ambacho unaona hiki kiko nje ya uwezo wangu, wewe ni mtu wa kukata tu tamaa, yaani hunaga tumaini la kuweza au kufanya au kujaribu, basi jua kuna shida kwenye afya ya akili. Haleluya. Pointi ya pili ni wasiwasi uliopitiliza. Wasiwasi ni mzuri, kila mtu ana wasiwasi. Kuna maeneo unaingia, kuna watu ukiwaona hivi, yani sura zao zenyewe zinakutisha, yani zinakutia wasiwasi, unaweza kujikuta unaenda chooni mara 10 10. Niliwaambia vijana, kuna watu ambao tumeshawasikiliza, mtu ana wasiwasi mpaka anatapika. Yaani wasiwasi yake dalili zake ni kutapika. Kama niingie kwenye interview, unakuta anatapika hata mara 10 pale nje. Yaani naanza kaingia mle ndani akatapikia hata wale panel wanaomuexamine. Yaani wote ni wasiwasi uliopitiliza. Yaani afya ya akili inakutaka kwamba upate hisia, kwa sababu ni kawaida kupata hisia, lakini utengeneze kanamna kakuizunguka hiyo njia au ya kuishinda hiyo njia. Hiyo ndio inaitwa afya nzuri ya akili. Lakini ukiona una wasiwasi uliopitiliza mpaka unashindwa kutengeneza namna ya kuizunguka hiyo hisia yako, basi jua kuna shida sehemu. Kuna watu wana wasiwasi mpaka yani anaweza alikuwa yuko vizuri tu hata ajala hata siku mbili, lakini unashangaa anaenda kuharisha. Anaenda kuharisha nini sasa? Yaani yote ni wasiwasi. Hiki kile cha kuharisha umekitoa wapi? Hujala siku mbili. Kwa hiyo yote ni wasiwasi. Mtu anatoka jasho mpaka miguu hivi, viatu unaona vinapata rangi ya jasho sababu ya wasiwasi uliopitiliza. Ni mzuri, lakini ukiwa umepitiliza ukakuletea shida au ukakuletea maafa, basi jua afya yako ya akili bado ina shida sehemu. Haleluya. Pointi ya tatu ni kukosa usingizi au kulala kupita kiasi. Wote tunalala, wote tunapumzika, ni vizuri na tunashauriwa na wataalamu. Lakini ukiona una mabadiliko katika hali yako ya kulala, ulikuwa mfano unaweza kulala masaa 7 yakakutosha kabisa, lakini sasa hivi hamna chochote ambacho kimeongezeka katika shughuli zako, lakini unashangaa unalala katika hali ambayo imepitiliza mpaka inakuogopesha wewe au wale watu ambao wanakuzunguka. Na wanasayansi wanasema kwamba hii njia ya kulala kupita kiasi ni kama njia ya ubongo inatafuta namna ya kukimbia yale yanayokusibu. Kwa hiyo unaona nini? Sasa kuliko nikae nifikirie mawazo yangu, hii ndoa yangu, si bora tu nilale. Kwa hiyo unajikuta unalala kupita kiasi, hata ule muda ambao hautakii kulala. Lakini pia kukosa usingizi. Kukosa usingizi, unajikuta wewe huna usingizi na ukiangalia hakuna sababu yoyote ambayo ya kukosesha usingizi. Kuna vinywaji tunakula, tunakunywa ambavyo vina tabia ya kutukosesha usingizi. Mfano chai, mfano kahawa au vinywaji vya energy drinks vinakuwa vina kilemea, kitu ambacho kinafanya mtu anakosa usingizi. Na wengi wanakunywa kwa mantiki hiyo ya kutokulala kwa sababu anakuwa na kitu fulani anataka kufanya. Lakini ukiona umetoka kwenye kazi umechoka na unajua kabisa nini, nilirudi nyumbani nilistahili kabisa kulala, lakini mbona ninakosa usingizi? Hapo uanze kujiuliza maswali. Kwa nini nakosa usingizi na wakati nilitakiwa nipate usingizi kwa yote niliyofanya leo? Haleluya.
Amen.
Na pointi ya 4 ni kukosa hamu ya kufanya shughuli ulizozipenda. Ulikuwa unapenda sana kuogelea, ulikuwa unapenda sana kupiga sijui muziki, ulikuwa unapenda kuangalia sijui labda maybe movie au filamu, ulikuwa unapenda kucheza mpira au kuangalia mpira, lakini ghafla kile kitu Ambacho mpaka watu wote walikuwa wanajua kabisa mzee Tomito asee kwa mpira humtoi, lakini ghafla unashangaa kile kitu ambacho ulikuwa unakienjoy kukifanya, ghafla ile hamu ya kukifanya hicho kitu imeondoka. Na ukiangalia hakuna chochote ambacho kilikupa labda maumivu kwenye hicho kitu unakifanya. Maana kuna mwingine anaweza akajielezea kwamba mimi labda niliacha kupenda mpira kwa sababu labda niliumizwa labda na timu fulani, au mimi nilivyoenda kwenye banda la mpira siku hiyo kuna mtu alinikwaza mno mpaka leo sina hamu. Lakini hata hivyo kitu ambacho unakipenda kweli, hata mtu akukwaze, eti kweli mtu anakukwaza kwenye banda la mpira afu ushindwe kwenda kwenye mpira kweli? Si utahama banda tu utaenda banda lingine. Lakini unakuta ile hamu ya kuangalia mpira au ile hamu ya kucheza mpira imeondoka kabisa, yani huna hamu tena. Sasa ujiulize wewe, kitu gani unachopenda kufanya? Na je, kuna hali ya ghafla ya kukataa au kuchukia kufanya kile kitu? Basi elewa kwamba kuna tatizo linaweza likawa linaanza kwenye afya yako ya akili. Haleluya.
Amen.
Pointi yangu ya sita, ya tano, asante, ni mabadiliko ya ghafla ya tabia au hisia.
Tano.
Yaani mabadiliko tu ya ghafla. Ulikuwa ni mtu ambaye una tabia fulani, hakuna chochote cha nje ambacho kilikufanya ukabadilisha mwondoko wako katika tabia fulani. Ulikuwa ni mtu ambaye ni mpole au unaongea sana, lakini ghafla ukashangaa tu umekuwa mkimya, mpaka wale watu ambao wanakujua wanashangaa. Unashangaa bosi wako alikuwa ni mtu ambaye wa kukuelekeza kwa hali nzuri, anakwambia binti yangu Doto, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, lakini ghafla unashangaa sasa hivi ni mtu wa kubadilika hisia. Yaani ghafla tu anakubwatukia, alafu hakuna chochote ambacho kimempelekea yeye mwenyewe kubwatuka, yaani au wewe mwenyewe hujamsababisha kwa namna yote akubwatukie au akupokee. Basi jua kuna jambo linaendelea. Haleluya.